There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Hapa sasa siri imetokea. Here is the secret. Ni kwa nini OCS akamtoa Senior Dave all the way from Nairobi mpaka Lamu? The secret is here. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu ambacho kimeendelea and we can see things are good now. At least now we can smile. Tunaweza tukasmile sasa. Manake things have started to add up to there is something which is happening. Na sasa tumekaa to realize na tumejua ile mbinu ambayo OCS alikuwa anaitumia na ni kwa nini akamchukua Senior Dave mpaka huko Lamu. Na hicho ndicho kingemumaliza Senior Dave kabisa. Hicho ndicho kilikuwa kimumalize Senior Dave kabisa. Manake remember OCS mwanzo tangu mapema, not only ile mambo yenye anasema eti kuna kesi, kuna Senior Dave aliua watu Mombasa, hiyo si kitu checho peke yake ambayo OCS alikuwa anaona. Hiyo ni kitu tu alikuwa anashikilia ili aweze kupata mashtaka ambaye anaweza akamshtaki Senior Dave nayo. Ni kitu tu alikuwa anashikilia, si kitu yenye iko. Lakini the reality, kile kitu ambacho ni kweli chenye kilikuwa kinamuuma yani OCS ni kuwa kazi zake asiendi vile anataka. Yeye mwenyewe hataki kujulikana ndani anafanya nini. That was the main deal. Na hiyo ndio kitu ilikuwa inamkosesha kabisa raha, hana amani. Manake Senior Dave alimuexpose kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kikawa sasa kimeanza kuenea kwa mitandao, kikawa kinajulikana to a point zile biashara zake zenye alikuwa anafanya zikawa sasa zimeanza kuisha, mambo hayaendi mzuri. Ndio sasa hasira ikachengeka kutoka hapo. Hata ule urafiki ambao alikuwa nao na Bravo ukawa ukaanza kuwa na sauku, mambo yakaanza kuwa mbaya. Manake OCS was there katika hii kikundi cha Bravo and OCS, in case of anybody ambaye atakuja kutamper with their businesses, wanajifanya ni kama wanatumia sheria, lakini waweza kumkwamisha huyo mtu. And that is where now OCS fall into. Hapo nafikiri tuko sawa sawa. Sasa OCS alipoona haya mambo yake yatakwama na hataendelea vizuri kwa sababu ya Senior Dave, hapo ndio crash ilitokea. Hapo ndio shida ilianza kutokea. Sasa kutafuta tafuta anaweza akamfanya vipi mpaka akampata Senior Dave, ikawa imeshindikana. If you can remember well, at that time wakati Senior Dave aliekewa bomu kwa nyumba, alikuwa ameachiwa yeye hafe aondoke kabisa, ili biashara za hawa watu wengine ziendelee salama, lakini bado ikashindikana. Mungu ni nani? Ilikuwa bado haijafika muda wa Senior Dave kufa. Sasa hapo ndiye alianza kutafuta tafuta, alipokuja kupata Senior Dave ameaccess firearm na yeye ana ile authority ya kutumia bunduki. Sasa akawa amefurahia, amepata kitu chenye anashikilia, amepata kitu chenye anakufa nayo mpaka make sure Senior Dave ana rot in jail the same way alikuwa anasema. Ndio sasa tunaanza kukaenda hivi, kitu chenye kilimtoa Nairobi mpaka Lamu, that is where the secret is. Chenye kilimtoa all the way from Nairobi mpaka Lamu, manake the courts ziko kutoka Nairobi, there are many courts. Ukiteremka hata ukifika Mombasa, There are many courts. Enda Malindi, many courts. Akaacha hiyo barabara yote all the way to Lamu. Unajua ni kwa nini? Yule jamaa alikuwa na njama ya kumuficha Senior Dave mbali na watu wa kwao, ili chochote kile ambacho atahukumiwa kotini watu wa kwao wasijue. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambaye alikuwa anataka. Yaani ini tatiata watu wa kwao watafute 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 watafute, washindwe ameenda wapi, yule amepotea hivyo amepotea hivyo, mwisho akuje kufulfill yale mambo yenye alikuwa anataka kufanya. That is why mlipokuwa mnasikia hapo anaulizwa, kwani wakati ulipeleka Senior Dave kotini hata watu wao unge wa inform? Akasema oh, nilipiga simu na simu haikuchukuliwa. That was a lie. Hata hiyo simu alikuwa anachunga sana isije ikapiwa, any kind of communication isije ikafanywa, akajulikana yuko wapi. That was the prayer of OCS. Manake the moment familia ingejua Senior Dave yuko wapi, kila kitu chenye alikuwa amepanga kimeisha. That is the fact. Huko kotini Senior Dave akaachiliwa na bond, which is good. Manake the moment umeenda kotini, sasa umetoka mikononi mwa OCS. OCS hana say, hana chochote, hana lolote anaweza akacontribute huko. Mradi huyu mtu amechukuliwa kotini aidha na makosa ama bila makosa, sasa hiyo ni mambo ya koti ndio itaamua. Sasa hapo ndio Senior Dave aliamriwa afungwe ama atoke na bond. Na hii ndio kitu ilikuwa inafanya OCS kabisa amtoroshe Senior Dave kutoka Nairobi. Maana anajua ikisemekana bond, watu wa kwao wanaweza wakafanya anything waweza kumtoa. That is why akamficha ili asijulikane ako wapi. Ile bond ikae isiweze kulipwa, manake hakuna watu wa kwao. Sasa nani atakuja kulipa? Nani alisikiliza hiyo kesi wa kwao? Nobody. Ama upate hata alienda akaleta watu ovyo ovyo hivyo wakakuja kusikiliza kesi hapo, which is not there. From there akishafungwa sasa, vile alikuwa ashafungwa already, ndiye alikuwa akae hapo akae hapo. As time goes by, kuna secret imetokea kuwa alikuwa amefanya mipango ya kumuondoa Senior Dave hapo kwa prison amfukishe kwenda Somalia. OCS is very cruel, na huyo si mtu wa kusamehewa. Yaani alikuwa amempangia Senior Dave yote mpaka amemalizia mahali sasa ataenda kumuua na kumumaliza kabisa. Lakini mimi naamini yule Mungu ambaye tunamuomba, that is why mambo yameenda vizuri mpaka mahali tumefika. Despite the ups and the down, despite the disagreement in between, but at the end tunaenda kufurahia because I know hakuna safari, na ukiweza ukapata safari yenye haina milima na mabonde, iko tu na mteremko safi, you need also to think twice. Lakini tunashukuru Mungu, manake tushamuona Senior Dave is here. Hata kama kuna challenges bado kuna ponde, kuna nini, kuna mambo makorogo mingi mingi hapo inafaa kufanywa ili aweze kutoka sasa kabisa, aweze kuondolewa hapa. But kama Mungu ameweza ku read all through the way mpaka haya yamefanyika, mpaka Senior Dave ameonekana, sasa kigumu chenye kitakuwa hapo ni gani? Hakuna kitu ngumu hapo. There is nothing ambacho ni kigumu, my people, because we started this. Hii mission ilianza, and I can tell you, hii mission haikuanza na kina Senior Dave. Hii mission started with you, nyinyi, anybody mwenye alicontribute. By the way, hii mission ilianza na hawa watu. Hata mimi I also contributed, na through that contribution ndio imefanya hii mission imefika mahali imefika. If all again Inabidi lazima kumcontributia Senior Dave atoke huko. We can do that. Mimi na support hiyo ili huyu mwovu setani, ili OCS aibike. Because I've realized kile chenye alikuwa amempangia Senior Dave is hell. Alikuwa amepanga na akamaliza kabisa, mipango yake ikaisha na kila kitu imeisha. Yeye alikuwa amehesabu huyu ni masiku tu alikuwa anangojea ngojea, angalia angalia kama watu wa kwao hawakuji, hakuna kitu kinaendelea, ama ile bond ime expire, basi hiyo kitu aweza kusiri, arudi atulie tu kawaida. Na hivyo ndivyo amekuwa akifanya mambo yake mengine. That is why unasikia aliua mtu akamnyang'anya nyumba yake, hapo ndiye anaishi. Na hata hivyo hatumuachi ile nyumba mpaka arudishie wenyewe. We must make sure the truth inajulikana. My good people, tuendelee kuombea that mission, manake I believe through prayers ndio hii mission imeweza kufika mahali imefika. Until next time, let's meet there. Tuone if it means contribution again, mimi I'm ready for it, ili tusonge mbele, maana hatuwezi tukakula ng'ombe mzima halafu tukakosa kukula mkia. We must finish everything.